Kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali Januari 12 hii leo, nini ambacho kimeandikwa?
Sio?
Naam.
Bana, katika kurasa mbalimbali za magazeti kuna mambo mengi sana yameandikwa, huku mjadala mkubwa na uliojirudia kwenye magazeti mengi hii leo ikiwa ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sasa kwa kwanza tuanze kupitia gazeti moja baada ya jingine, tuone chapa hizi za leo zimeandika nini, na hapa tuanze na Mwananchi.
Kubwa Mwananchi, siku 14 ngumu, Dr. Ndumbaro akisaka ndege. Asimulia masaibu aliyokumbana nayo alipoongoza msafara kuirejesha ndege ya ATCL iliyokuwa imezuiwa Afrika Kusini. Asema hicho ndicho kipindi kigumu zaidi katika maisha yake ya waziri, na utapata kwa kina kusikia kuhusiana na hilo katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Babu Duni asema malengo ya mapinduzi hayazingatiwi, kibarua kigumu cha msubiri kihamia dat. Ikiwa 8 ndio idadi ya miaka ambayo imepita tangu mradi wa mabasi yaendayo haraka umefanya kazi ukiwa haujakidhi matarajio.
Haya bwana, unajua wakati mradi unaanza nimewahi kusimulia siku moja.
Mwaka 2016 ilikuwa mwezi wa 5 nadhani.
Ilikuwa ukiingia ndani ya usafiri ule, kwanza dereva anawasalimia kwanza, bwana, habari sasa hivi, poleni na majukumu, safari yetu tunatoka sehemu fulani tunaenda sehemu fulani, na kila kituo ukifika kuna bodi inaonyesha pale, sasa hivi uko Manzese, sasa hivi uko wapi. Lakini pia ulikuwa ukikaa kwenye vituo hivi vya mabasi yaendayo haraka haya, zilikuwa hazizidi dakika 10 unapata usafiri na maisha mengine yanaendelea. Kiukweli kwa nyakati za mwanzoni watu walienjoy sana maisha na kuhisi kwamba pengine ile changamoto ya usafiri hasa kwenda maeneo ya mijini katikati ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa imetatulika, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ubora ambao ulikuwepo kwenye usafiri huu ni kama ulikuwa unazidi kupungua, kuanzia kwenye upatikanaji wenyewe wa tiketi na mpaka kusafiri kwenyewe, kusafiri kwake. Kwa mfano kuna wakati sio kuna wakati mpaka sasa hivi unaweza ukaenda afu ukawa labda hauna change. So unajua sasa unaweza ukawa unaenda afu hauna change afu ukaambiwa bana wewe njoo na change kabisa ndo uweze kunini. Of course sawa, unaweza ukawa una change wakati fulani ukapata, lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba kwa nini mtu akose huduma kwa sababu hana change? Kwa baadhi ya vitu hivyo vidogo vidogo ukuta vinapunguza. Na kama unakumbuka usafiri umepitia vipindi vingi. Kuna wakati ulikuwa hautumii njia za kielektroniki, kwa upotevu wa mapato pia ulikuwa unatazamiwa kuwa mkubwa sana kipindi hicho. Baada ya viongozi kadhaa kufanya ziara pale wakagundua hilo, ukarejea tena kwenye utaratibu wa kawaida wa njia za kielektroniki, lakini bado umeonekana baadhi ya changamoto ni kama zimekuwa ngumu kutatulika. Kwanza uchache wa mabasi, lakini pia upatikanaji pia wa tiketi zile pia imekuwa changamoto, kwa sababu unaweza pia ukapata tiketi mabasi yasiwepo, lakini pia kupata tiketi na kwenye changamoto hasa mida ya asubuhi na jioni.
Bado imekuwa ni changamoto na mambo hayo anasubiriwa mkurugenzi mkuu mpya huyu kuyatatua. Lakini aliyochomoza maoni miswada ya uchaguzi utayapata hapo, ikiwa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria imehitimisha ukusanyaji wa maoni kuhusu miswada ya sheria ya uchaguzi pamoja na sheria za vyama vya siasa mwaka 2023, huku pia masuala ya tume huru, ruzuku na chaguzi kutosimamiwa na wakurugenzi ya kitawala katika mchakato, na kukiwa na maoni tofauti hayo. Matarajio ni kwamba maoni hayo ambayo yametolewa pia yatafikishwa katika mchakato ule na majadiliano ambayo yatapelekwa ama yatafikishwa bungeni. Wataalamu lawamani utoaji holela wa antibiotic ni taarifa nyingine hapo, lakini kuna toleo maalum katika gazeti la Mwananchi kuhusu miaka 60 pamoja Zanzibar tulivu yenye tofauti usiku na mchana, ndio ambayo utapata katika gazeti hili la Mwananchi.
Sio. Haya, kutoka Mwananchi tutazame chapa nyingine imeandika nini katika ukurasa wake wa mbele, na ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa yake kubwa katika ukurasa huu inasema mzozo askari misitu raia wajeruhiwa na askari misitu na mzozo askari misitu yes na raia wa Ujerumani wawili. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari picha ikionyesha hapa eneo ambalo kuna mmoja kati ya majeruhi wamejeruhiwa hapa na kwa muhtasari anasema mabaki ya damu nje ya bucha anayofanya kazi kijana Samson Lugendo na anayedaiwa kujeruhiwa na kwa risasi na askari wa wakala wa misitu ni katika eneo la Machinjioni Tegeta, kata ya Wazo, Dar es Salaam hapo jana. Miongoni mwa Yanayoonekana hapa, lakini pia maganda ya risasi zinazodaiwa kutumika pia yanaonekana hapa. Chini kuna taarifa inasema Mwinyi ajivunia ongezeko ukusanyaji wa mapato visiwani Zanzibar. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na ikiwa ni miaka 60 ya mapinduzi matukufu. Wakati pia kulia kuna taarifa inasema maendeleo makubwa ya elimu miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar, ambapo inaendelea kwa undani zaidi kusema kuwa elimu ni msingi mkuu wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kwa kutambua hilo mara baada ya mapinduzi. Taarifa nyingine kubwa hapa inasema mtoto wa mchungaji adaiwa kujinyonga kwa ugomvi wa pipi. Ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini kwa undani zaidi inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtoto wa mchungaji adaiwa kujinyonga kwa ugomvi wa pipi. Du, changamoto. Sheria ya uchaguzi ni kuhusiana na hilo, wadau waibua hoja elimu kwa mpiga kura na waangalizi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Unajua kwenye masuala ya sheria ya uchaguzi na katiba na mambo mengine pia kumekuwa kuna changamoto ya elimu kwanza kwa wapiga kura, lakini pia swala la waangalizi wa uchaguzi pia limekuwa mjadala mkubwa. Sasa ni miongoni pia mwa maeneo ambayo yamepigiwa kelele sana. Lakini taarifa nyingine kubwa inasema TIC yasajili miradi ya dola bilioni 560. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Kesi mauaji ya kimbari ukanda wa Gaza yaanza kusikilizwa rasmi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Kama ambavyo tunafahamu, Afrika Kusini walifungua kesi wakishtaki Israel kwa mauaji ya kimbari kule Gaza. Kifupi hayo ndo makubwa hila katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Pengine kutoka hapo moja kwa moja tuangalie chapa nyingine imeandika nini hii leo.
Baada ya Nipashe tuangalie Habari Leo kubwa, miaka 60 ya mapinduzi ya kujivunia. Na katika miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar yapo mambo mbalimbali hapa ambayo yamewekwa, ikiwemo swala la uchumi. Pato halisi la taifa GDP limeongezeka kutoka shilingi trilioni 3.116 kwa mwaka 2020 hadi shilingi trilioni 3.499. Lakini kuna swala la afya ambao zimejengwa hospitali 12 za ghorofa katika wilaya 11 na moja ya mkoa. Kwenye masuala ya siasa, mabadiliko ya katiba na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa SUKI imetatua changamoto. Kwenye masuala ya uwekezaji, wakulima na mwani ambayo ni 90% ni wanawake wapewa boti 500. Kwenye masuala ya utalii, idadi ya watalii imeongezeka kutoka watalii 260,644 mwaka 2020 hadi 638,498 kwa mwaka 2023. Kwenye elimu ya msingi shule 62 mwaka 1964 hadi shule 649, na elimu ya upili sekondari 5 mwaka 1964 na sasa ni shule 318. Na kwenye swala la ushirika, vikundi vya ushirika vimeongezeka toka vikundi 1546 vilivyosajiliwa hadi 3662. Ndio taarifa kubwa hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini bosi mwendo kasi atumbuliwa na wananchi wa Mfunda mrithi. NIDA yaongeza wiki 2 uchukuaji vitambulisho, na hii ni katika ofisi zile za serikali za mitaa kwa wale ambao walikuwa bado hawajapata.
Nimeona kuna link ambayo inatembea ambayo unaweza ukaitumia kujua kitambulisho chako kiko wapi. Kwa mfano, mimi nilikuwa sijui kitambulisho changu kiko wapi kwa sababu nilijisajili nikiwa chuo, ila kupitia hiyo link niliyoiona nimeingia, nimeshajua kiko wapi. Kwa hiyo imebaki kwenda kukifuata tu. Kwa unaweza ukapita pita pia kwenye mitandao ya kijamii kama bado hujapata kitambulisho chako. Kuna hiyo link ipo, na ukiingia na kuonyesha sehemu ambayo, kwa sababu unaonyesha mpaka sehemu ambayo ulijisajilia, kwa hiyo inakuonyesha kitambulisho chako kilipo, inakuwa rahisi kukipata.
Kitambulisho chako kilipo. Haya, wataka sheria ya uchaguzi iwahakikishie usalama wananchi, wasimamishwa kazi kwa kushindwa kusimamia maendeleo, na kuna toleo maalum la mapinduzi ya Zanzibar katika gazeti hili la Habari Leo ndani. Na tuangalie gazeti lingine baada ya hili.
Kutoka Habari Leo ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira kubwa linasema Profesa Kitila aanika moto wa Rais Samia, asema chini ya uongozi wake uwekezaji umeshika kasi. TIC yapewa lengo la kusajili miradi ya trilioni 35 ifikapo mwaka 2025. Habari inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini habari picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akivalishwa nishani hapo jana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Chini kuna taarifa inasema Majaliwa aipongeza DCEA ukamataji dawa za kulevya. Tumeona hivi juzi wamekamata Kiasi kikubwa kwelikweli cha dawa za kulevya na ambazo pengine zingeathiri mamilioni ya Watanzania. Majaliwa azindua hospitali iliyogharimu bilioni 6.7 ni miongoni mwa makubwa pia yanayopatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Serikali yawaonya vikali wanaoficha wenye ulemavu, miongoni pia mwa tabia ama utamaduni ambao hivi karibuni jamii imekuwa kama inaamka, lakini bado upo baadhi ya maeneo, hasa maeneo ambayo hayafikiki kirahisi ama maeneo ya vijijini. Kwa hivyo ni vyema wazazi walezi wakaacha kuwaficha watoto wenye ulemavu ndani, kwa sababu sasa hivi kuna huduma nyingi ambazo wana uwezo wa kuzipata na inawezekana wakawa wanapata huduma zingine kama ilivyo kwa watoto wengine. Majimbo 10 daa yakabidhiwa vifaa tiba vya milioni 691. Habari picha ikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia makombora ya Urusi ya haribu hoteli ya Kharkiv Governor ni miongoni mwa taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Nyingine kubwa likisema madaktari bingwa JKCI kutoa matibabu ya moyo Tabora, na juu kabisa kuna taarifa inasema serikali yapanua mtandao wa barabara za mwendo kasi Dar es Salaam. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wakati tunajadili changamoto za usafiri, bado serikali pia imeendelea kutanua barabara. Unajua sasa hivi kuna baadhi ya maeneo barabara tayari zimefika fika, bado tu kuanza kutumika.
Haya, baada ya gazeti hili la Majira tugeukie lingine katika ukurasa wake wa mbele. Zanzibar Leo, miaka 60 ya fahari kubwa, uchumi wa paa kwa kasi na sekta za jamii zapata mafanikio. Ni yale ambayo utayapata hapa. Yapo maeneo mbalimbali ambayo yameonyeshwa ikiwemo barabara, hospitali pamoja na masuala ya maji safi na elimu. Lakini taarifa nyingine ndani ya Zanzibar Leo inaandika Dr. Mwinyi awapa msamaha wafungwa 25. Dr. Mwinyi atunuku nishani za Mapinduzi, na Zanzibar Leo latimiza miaka 22.
Sio? Haya, huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo, habari picha ikimwonyesha Rais wa Serikali ya Mapinduzi kule Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Baada ya hapo nini kinafuata? Nini cha kuangalia ni Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, taarifa kubwa inasema sifa za kipekee zampa Rais Samia nishani maalumu ya Mapinduzi, kukiwa kuna nukuu hapa ikisema Dr. Samia amefanya kazi katika serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uzalendo na utii wa hali ya juu na kuhakikisha maendeleo yamepatikana. Ni baadhi ya nukuu ambazo zinapatikana hapa, lakini nukuu kwake Mbeto akisema CCM Zanzibar yajivunia mafanikio chini ya Dr. Mwinyi. Wakati pia Majaliwa akisema ujenzi wa miundombinu utaongeza kasi upatikanaji wa huduma. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa zao maeneo ya forodha. Miongoni pia mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Unajua kuna wakati unaweza ukaagiza kitu nje ya nchi pengine alafu ukakwama kukilipia kodi. Sasa TRA bwana wametoa siku 30 na baada ya hapo waga wanapiga mnada. Kwa kama kuna yeyote ambaye bado ana kitu amekwamisha kule, unaweza ukapambania kiweze kutoka. Mapinduzi yameleta mafanikio yenye kustahiki kuenziwa, ni kauli yake Paul Makonda. Lakini chini kuna taarifa inasema mafanikio lukuki miaka 3 ya Rais Dr. Mwinyi madarakani. Hayo ni baadhi ya makubwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Tunakamilisha na gazeti hili kwa sasa tukikujuza yale yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele.